Umeshabadilika? Mwambie ukweli. Mwambie niko katika mapambano ya kubadilika. Kwa msaada wa sinodi hii. Basi wapendwa, naomba tuketi. Tutafanya kwa kifupi tu, tuko kwenye maadhimisho. Padri anazunguka kote, ni kijana kwa kweli, amefundisha kwenye maeneo yote ya sala. Yeye hakupenda kufanya muhtasari, amewafundisha yani yalivyo tulivyojifunza tangu pale mwanzoni, kipengele baada ya vipengele, ili muweze kupokea. Roho Mtakatifu amemuongoza, anamsukuma sema hayo yote wanahitaji. Na kwa kweli ameshafanya muhtasari, ufupisho hata wa sehemu yangu ya maadhimisho, ameyagusia hapa na pale. Kwa maadhimisho, tunapozungumzia maadhimisho, ndugu zangu, maadhimisho matakatifu, liturujia takatifu. Kwa nini tunasema liturujia takatifu au maadhimisho matakatifu ya mafumbo ya wokovu wetu, ya ukombozi wetu? Ni kwa sababu katika mafumbo tunakutana na Mungu mwenyewe. Ndio tuna liturujia takatifu, maadhimisho matakatifu. Mojawapo nimewaambia ni misa. Sasa tunapaswa kufanya nini katika maadhimisho matakatifu? Ya kwanza, ya maana kabisa, tuwepo. Amezungumzia sana tuwepo, tuwepo, tuwepo. Yaani tuwe hapa kwamba sasa tumekuja kwa nani? Kwa Mungu. Tumekuja kwa nani? Kwa ajili gani? Kusali. Kwa ajili gani? Kusali. Kuwepo ni muhimu sana katika maadhimisho matakatifu, katika liturujia takatifu kama ya misa, kama baraka ya sakramenti kuu, kama neno la Mungu linavyosomwa, uwepo. Sasa wakati mwingine wengine hawapo, bali anasema Bwana awe naye, anasema nasikia 123, anahesabu fedha zake huko akilini. Bali amesema nimezungumzia, yaani anahesabu fedha yuko kule sokoni, 122, 123, 124, Bwana hayupo. Wakati mwingine wanasema inueni mioyo tumshukuru Mungu, yaani anafikiri kwa Bwana amesema Bwana nendeni na amani, anasema tumshukuru Mungu. Yaani anatoka, misa imekwisha, hayupo. Kwa lazima tuwepo, ndugu zangu, ni muhimu sana kuwepo, kuwepo katika maadhimisho. Mwambie Yesu, nimeingia kanisani. Unapochukua maji ya baraka, unamwambia nibariki, nimekuja kwenye hekalu lako sasa, mimi ni wako. Nataka niunganishe mawazo yangu na moyo wangu na nafsi yangu yote na wewe. Mungu nisaidie. Na mawazo yanakuja hapana, iko kwenye hekalu takatifu la Bwana, nisaidie. Kama hatuwepo kwenye ibada inayoendelea, ni neno la Mungu, ni misa takatifu, ni kuabudu Ekaristi takatifu, ni maungamo, hatuwezi kupata neema zinazoendana na lile adhimisho. Haiwezekani, maana haupo. Kwani ameshazungumza vizuri sana, haupo. Sasa kama haupo, uko sokoni, uko kwenye kilabu, unakunywa kapombe kako, yaani unafikiria jinsi tu leo ni maalikwa, uko kwenye sikukuu. Mnapenda sana sikukuu hizi za ubatizo za nini, yaani mnakwambia nendeni kwenye buffet. Mnakimbilia kweli kwenda kuchota chakula. Na hapa kwa Yesu tumuombe sana Bwana Yesu neema ya kuwepo. Kuwepo. Yaani kuwepo. Bwana pale anasema Bwana awe nanyi na nyinyi wote mnajibu. Lakini kwa kweli wakati mwingine kwenye maadhimisho unakuta ni pale tu anahangaika huko na kipaza sauti. Yaani Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Sasa jamani. Sasa kwa nini mnaninunia sasa jamani? Kwani mimi nimeleta nini? Kweli kabisa. Ukisema kwa kusoma tu hivi Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Sasa unamnunia Mungu. Kwa nini ukaje sasa huko kwenye nyumba yako? Kwa nini unamnunia Mungu? Yaani mpaka pale wengine sana wanafurahi pale anaposema nendeni na amani, anasema nendeni na Mungu. Mshukuru Mungu. Sana hata ufurahi, umeshaadhimisha, umetoka hapa na baraka za Mungu, umepata neno la Mungu, umepata Ekaristi takatifu, umempokea Yesu. Kwa uwepo, uwepo ni muhimu sana. Na sasa kuitikia, tuitikie. Maana yani tunapokezana katika misa takatifu, maadhimisho matakatifu yametengenezwa kwa namna ya kwamba si ya padri tu. Ndio maana siku hizi kanisa limeondoa kabisa zile misa za zamani. Padri alikuwa anaongea na altari, Bwana awe nanyi, na altari inamjibu huko.
Yaani kanisa sasa linasema tuangalie watu. Ni maadhimisho ya watu. Mungu anataka kuwainua watu wake katika mambo matakatifu. Mungu anataka kuwafundisha watu wake. Kwa hiyo tunaadhimisha na watu. Liturujia ni pamoja na watu. Kwa hiyo sasa tushiriki, kushiriki. Yaani kwanza kuwepo, lakini pia kujibu yale yanayoendana na nini. Bwana awe nanyi na awe pia nawe. Bwana awe nanyi. Sauti inatoka vizuri kama mapadi vijana. Yaani kwa nini nanyi msitikie hivyo? Bwana awe nanyi. Na sasa mnamchangamkia Mungu, mnamwambia tumekuja kweli kukuabudu, tumekuja kukusifu, tumekuja kukuomba toba, tumekuja kukuomba. Ndio sala yenyewe pale imezungumzia. Yaani tumekuja hapa kufanya mambo, si kukaa tu. Kwa hiyo mnamchangamkia Mungu kwa furaha, kwa furaha, kwa uchangamfu. Ehe, alafu sasa inakuja kwamba kuna wale wanaosoma masomo hapa. Wanasoma wakati mwingine mtu asikii. Yaani kwa kweli wale wanasoma leo wamesoma vizuri sana. Yaani mtu anakuja hapo anasema na baba paroko naona kaa kimya tu. Unapaswa baba paroko kumuondoa, unamwambia kaa kwanza hapa. Yaani usimpige mtu kofi kwenye liturujia, uruhusiwi. Mwambie naomba mama uondoke, kaka naomba uondoke. Soma mwenyewe, kwa sababu sasa hapa hatuadhimishi. Hapa tunamtukana Mungu. Maana katika kusoma, ndugu zangu, tunaposoma neno la Mungu, maana yake tumekuwa ni kinywa cha Mungu. Kama Haruni alipokuwa anasoma, kama Musa alipokuwa anasoma, ni heshima kubwa sana. Unakuwa katika madhabahu, unawasomea watu wengine neno la Mungu. Yaani walipokee kama pale Nehemia amesoma kile kitabu cha Torati kwa muda wa masaa 6, watu wakiwa wanasikiliza, wanasikiliza tu, machozi yanatoka, wanasikiliza jinsi Mungu anavyoongea nao. Sasa unakuja hapa, yaani hujui kusoma, yaani unavaa miwani. Kwa nini hujavalia miwani hapa? Anakuja hapa atusumbue, aondoe miwani, aivae, aipanguze. Sasa anakuja hata kusoma hawezi, anasema uso. Sasa hiyo hairuhusiwi. Ni lazima neno la Mungu lisikike. Kama unasoma hapo umepata heshima kubwa sana. Umekuwa ni kinywa cha Mungu, umekuwa ni Nabii Isaya, umekuwa ni Haruni, umekuwa ni Musa. Kwa hiyo unasoma watu wote wasikie. Yesu aliposoma kule hekaluni, watu wote walikuwa wanamwangalia. Alafu alipomaliza jinsi yale maneno aliyokuwa anayasoma alivyoaguza, yani alipomaliza wote wakawa wanamgodolea wote, macho yote anamwangalia kwa sababu aliwaguza. Kusoma ni muhimu sana, yani sehemu mojawapo ya kuwepo, tufanye vizuri. Lakini pia kuna alama za kanisani. Kuna alama 4. Kuna kusimama, kuna kuketi, kuna kupiga magoti, kuna ukimya. Zote hizo ni alama za kuadhimisha liturujia. Sasa baba paroko, naomba pia wewe ni mwalimu, wewe ni katekista, wewe ni baba, basi lazima ufundishe kila kitu kanisani, hata namna ya kusimama kanisani. Naomba tusimame kanisani, ni sehemu mojawapo. Naomba tusimame waamini wa Kristo. Samahani na wasumbua, lakini tuko kwenye kujifunza. Tunasimama kanisani hivi. Tuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Usiogope unasema kwamba eti nikikaa hivi wataniita padri, wataniita sister, wataniita mfuria. Kuna shida gani? Umekuja kusali mbele ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha ibada. Wewe ni kiumbe kidogo sana mbele ya Mungu. Onyesha ibada. Unafunga mikono hivi kama ni kusimama. Kama unaogopa sana utaitwa sister, utaitwa padri, utaitwa mfuria, funga basi, kaa hivi. Lakini usikae hivi. Yaani unakaa mbele ya Mungu kweli? Unakaa mbele ya Mungu? Huwezi kukaa hivi. Yaani unamuonyesha ubosi. I am the boss here. Wewe sio bosi. Wewe ni kiumbe kidogo sana hapa mbele ya Yesu. Ni takataka ya Mungu wewe. Wewe ni takataka ya Mungu. Kwa hiyo unakaa kwa heshima. Lakini kukaa hivi, au unakaa hivi. Yaani unakaa hivi mbele ya Mungu. Unakaa hivi ndugu gani? Unakaa hivi. Sio polisi, unakaa kwa heshima. Uko kanisani. Umekuja kusali. Unafunga mikono hivi. Haya, kuketi, naomba uletee kiti hapa. Leta kiti kidogo hapa. Leta kiti kidogo. Naomba ulete kiti hapa. Sasa huku kanisani tumechoka sana. Weka hapa.
Sasa tumeshajifunza kusimama ni hivi mbele, tunapoingia kanisani ni hivi. Tunafunga mikono, tuko mbele ya Mungu. Tuko mbele ya Mungu na tumekuja kuomba. Kwanza tumekuja kumshukuru, tumekuja kumwabudu, tumekuja kumwomba toba, tumekuja kumwomba atuongezee tena fadhili na neema nyingi. Tuko hivi kwa heshima. Tuko kwa heshima hivi. Kwa hiyo tunakaa kwa heshima. Tunakaa kwa heshima hivi. Sasa kama tumeambiwa tuketi, tunaketi namna gani kanisani? Tunaketi hivi. Naomba mketi waamini wa Kristo. Na wasumbua lakini msamehe, tunajifunza. Sasa tunakaa hivi, mnaona hivi. Sasa mwingine anakaa hivi kanisani. Kweli tunakaa hivi. Sasa kukaa hivi, kweli umekuja kumwabudu unakaa. Na nyinyi wa Kristo mliojifunza zamani imani na wazazi, mnaona watu wanakaa hivi na unakaa kimya tu. Hapa imekuwa ni kilabuni. Hapa imekuwa ni kilabuni. Hapa imekuwa ni mahali pa mapumziko. Yaani sio mahali pake. Tunakaa kwa heshima hivi. Hata mapadi kule altareni tunakaa hivi. Wengine wanakaa hivi wamefungua miguu hivi. Si mahali pake. Hapa ni mahali pa heshima, uko kwa Yesu. Yaani mkao wa hapa lazima uwe tofauti. Tuko kwa Yesu. Kwa hiyo wote hivi mikono inakaa hivi hapa. Tunakaa hivi, tunasikiliza. Yaani macho yako altareni. Macho yako altareni, masikio yako altareni. Tunasikiliza kile kinachosema kule altareni. Naona Yaani tuko hivi. Sasa kusikiliza. Hiyo ni sehemu nyingine. Kwanza tuongee kwanza zile alama. Tayari tumeshaona alama ya kusimama, alama ya kuketi, kupiga magoti. Naomba tupige magoti. Tunapiga magoti kwa heshima. Tuko pale pale, tumefunga mikono, tuko mbele ya Yesu. Huwezi kukaa hivi. Umepiga magoti unaangalia hivi. Huu ni mkao huko kilabuni. Ni mkao huko nyumbani, sio nyumba ya Mungu. Tunakaa hivi. Tunakaa hivi, sio sawa. Tunapiga magoti kwa heshima hivi. Tuko mbele ya Mungu. Tunaangalia altari. Tunaangalia adhimisho linaloendelea kule altareni. Kwa hiyo tunakaa hivi. Sasa ni sehemu nyingine ya liturujia. Tunakuja sasa sehemu nyingine pia ya liturujia ni lazima tuiseme. Baba Padre amezungumza vizuri sana. Wakati wa kuabudu ni ukimya. Ni ukimya. Hebu naomba sasa Yesu wa Ekaristi yuko altareni. Yuko altareni sasa. Yuko altareni. Viumbeni vya na basi, inatosha. Sasa baada ya hapo padre anasema sasa naomba ukimya wa dakika 3 mbele ya Yesu Ekaristi. Tumpe mioyo yetu, tumpe akili zetu, tumpe nafsi yetu yote nzima, tuielekeze kwa Yesu. Naomba tukae mbele ya Yesu kwa ukimya mkuu ili aweze kuongea na sisi. Ili aweze kuongea na sisi, sisi watoto wake, sisi wanafunzi wake, sisi watumishi wake. Ukimya mkuu kwa dakika 2. Hapo umejitahidi, sijui imekuwaje. Yaani wakati mwingine unasikia yaani unasikia mambo ya ajabu. Naomba mketi, asanteni sana. Sasa si rahisi, nimeshangaa. Hata tulipoingia nikamuuliza baba paroko, kuna wagonjwa wengi sana wa kikohozi huku Maua. Yaani watu wanakohoa. Mwingine anapokea huku. Mwingine anapokea kule. Yaani hapa ni kukohoa tu. Sasa hiyo kwenye liturujia tujitahidi. Tujitahidi daima kuwa kimya, kama ni muda wa ukimya. Alafu tunakuja muda wa kusikiliza. Kusikiliza ni muhimu sana, kwa vingine huwezi kufahamu, yaani tunaambiwa nini? Yesu anatuambia nini leo katika ibada hii? Maana tunapoingia kwenye nyumba ya Yesu hapa, tumeingia hapa kusali, tumeingia hapa kufundishwa, tumeingia hapa kuinuliwa, na ni lazima tutoke tukiwa tofauti, tukiwa tumeelimishwa. Sasa kama hatusikilizi, kusikiliza ni tendo muhimu sana.
Kweli nikiuliza hata hapa sasa tu, ni tuliposoma somo la kwanza limetoka katika kitabu gani? Oho, utasikia Baba Askofu katika Matendo ya Mitume, katika kitabu cha kile cha Musa, katika kile kitabu cha yani watasema hata vitu vingine ambavyo haviko, utasikia tu kitabu cha Martini. Kima kitabu cha Martini kiko wapi? Kweli wanasema tu kwa sababu hawasikilizi. Neno somo la kwanza limetoka kwenye kile kitabu cha Martini. Kitabu cha Martini kimetoka wapi? Hakuna kitabu cha Martini. Kama umepata wapi? Kwa sababu hayupo kabisa. Na sasa swala limekuja kwa ghafla, ajibu nini? Kusikiliza ni sehemu ya maadhimisho. Hayo tutoke hapa. Tunakwenda sasa, ndugu zangu, tusitumie muda mrefu sana. Baba Paroko atakuwa anawaelekeza huko, kuna mambo mengi, lakini kijana amewaeleza yote, amepitia moja kwa moja. Sisi hatuwezi kusema yote tuliojifunza, tutakaa mpaka jioni. Twende katika kumwabudu Yesu wa Ekaristi linalotawala pale. Na Baba Paroko, ninaomba yaani tusisitize, tunapokuja huko kanisani tunamwabudu Mungu ambaye hayupo hapa, Mungu ambaye hatumuoni lakini yupo. Katika misa takatifu tunakutana na Yesu. Tunakutana na Yesu katika Ekaristi. Yuko pale kabisa, lakini yeye mwenyewe hakupenda kuonekana, amependa awe na sisi katika maumbo. Lakini nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo iko katika Ekaristi nzima kabisa. Mungu mzima, nafsi ya pili ya Mungu iliyochukua mwili katika nafsi ya Mama Bikira Maria, akazaliwa, akateswa, akafa, akafufuka, akapenda kubaki na sisi katika Ekaristi takatifu, lakini katika hali hiyo ya maumbo. Lakini nafsi ipo hapa. Tunapomwabudu Yesu wa Ekaristi, tunapokutana na Yesu wa Ekaristi kwenye hii misa takatifu, si kwamba ni mkate tu, ni nafsi tunaiabudu. Na pale panadai imani, imani kuu. Bila imani hakuna chochote katika maadhimisho haya ya maadhimisho haya matakatifu. Kwa sababu hakupenda kuonekana aongee kama mimi ninavyoongea hapa. Alipenda kubaki na sisi katika maumbo. Kwa hiyo iko katika Ekaristi, nafsi katika kuabudu Ekaristi takatifu. Tujue kwamba sio ule mkate, ndani ya ule mkate amejificha Yesu, Mungu mzima. Nafsi iko pale. Na ni kanisa Katoliki tu tuna Mungu tunayeishi naye masaa 24. Ni kanisa Katoliki tu. Ndio maana kanisa Katoliki linaogopwa sana. Linaogopwa sana. Tunaishi na Mungu masaa 24. Tunamaliza ibada takatifu ya misa, tunampeleka tabernakulo kwa ajili ya wagonjwa na kwa ajili ya kuabudu. Ni kanisa Katoliki tu. Na ni kwa nini watu wanaogopa sana kanisa Katoliki na kuuliza masuala magumu sana kwa kanisa Katoliki? Kwa sababu ni kanisa Katoliki tu tuna Mungu aliye hai muda wa masaa 24. Makofi na vigelegele. Kama ni hivyo jamani, tuonyeshe imani. Imani, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuongezee imani. Daima tunapokuja kanisani mwambie Mwenyezi Mungu, na kwamba uniongezee imani katika mafumbo haya makuu ya wokovu wetu. Bwana Yesu ulioko altareni, na kwamba uniongezee imani katika Ekaristi takatifu, niweze kukuona kweli katika ile umbo, niweze kweli kuniguza, nifunulie siri za Ekaristi takatifu kama ulivyozifunua kwa Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, kwa Mama Teresa wa Kalkuta, kwa Baba Yohane wa Pili. Baba Yohane Paulo wa Pili alikuwa anamuona Yesu, ndio maana hata kwake hakuwa anapiga magoti, anapomwabudu alikuwa analala kifudifudi katika ile chepo yake hata masaa mawili. Alikuwa anajiona mimi, yani mimi nani hata nipige magoti, na pastor kwenda kifudifudi. Yohane Paulo wa Pili kwenye kanisa lake la kuabudu, kwenye kanisa chake hakuwa anapiga magoti mara nyingi sana, alikuwa anajilaza kifudifudi hata muda wa masaa mawili, yuko mbele ya Yesu Ekaristi, maana anajua kwamba niko mbele ya Mungu mzima anayezungumza, anamweleza mambo yake yote. Nina safari ya Marekani, naomba unisaidie niweze kwenda, wanipokee, nitengenezee hiyo mioyo. Alikuwa anaongea. Sasa tujifunze hapo kwamba Kwamba tunapokuja kanisani tuko na Yesu wa Ekaristi, na tuwe ule ukimya tunaokaa nao tunampa nafasi ya kuongea na sisi, na sisi pia katika ukimya tunaongea naye. Kwa kawaida mjue kwamba ukimya ni wa Mungu. Katika ukimya alizaliwa, katika ukimya anaongea, katika ukimya anatenda. Na hivi ndio maana hata ukimya unatesa sana. Ukimya unatesa sana. Ndio maana tunaposema tukae kimya, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa mambo mengi. Yule mwovu hapendi tumsikilize Mungu, lazima tu alete kitu cha kuchokoza tu. Kwa hiyo lazima tutunze na tupambane sana na fadhila ya ukimya. Haya, hiyo tumemaliza. Twende kwenye sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio. Jamani, tuna dhambi au hatuna dhambi? Ni lazima tuungame. Tukubali kwanza kuungama, na pale tuanze kukubali kwamba kwenye maungamo kuna mambo yameibuka siku hizi. Anasema tunaambia tukaungame ungame huko kanisani, tunaenda muungamia padi, padi naye ni binadamu kama sisi, tunamwona anachukua magari, padi naye tumeshamwona hata kwenye nyumba yake anakunywa, tena hata akialikwa kwenye sherehe anakunywa. Kapadi gani kaungame kwake nini? Binadamu mwenzangu. Oho, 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 utakwenda motoni. Padri ni Yesu mwingine. Kwa Kilatini tunasema ni Alter Christus. Ni Yesu amependa hivyo. Mungu ana mambo ya ajabu. Alipenda kuwekwa na mapadi katika kanisa na wafanye kazi kwa jina lake, yani in persona Christi, yani pale wanafanya kwa nafsi ya Yesu. Hapa padi anapogeuza Ekaristi Takatifu anakuwa ni in persona Christi, anakuwa ni Yesu mwingine. Ni Yesu yuko hapa. Ndio maana asemi kwamba Yesu akasema huu ndio mwili wangu. Padi mwenyewe anasema huu ndio mwili wangu. Sasa siku moja mtu mmoja alikamuuliza hapo, maana watu huko kanisani kuna watu wanaingia huko, yani wengine wanapelekwa tu na shetani waje wakasumbue huku. Akamwambia kwenda wewe, huo sio wewe. Unasema huu mwili wangu, wewe kweli wewe ni Yesu. Wewe tunakufahamu. Wale Yesu amependa kuweko na mapadi kwenye kanisa watakaofanya kazi kwa niaba yake, wanatenda kwa nafsi yake. Kwa hiyo pale sio padi anakuondolea dhambi, ni Yesu mwenyewe. Lakini kwa sababu Yesu hapendi kuonekana ni wa namna hiyo, amependa daima kujificha katika alama. Padi ni alama kuu ya Yesu. Ni Yesu yuko pale ndani yake anaondolea dhambi. Unamueleza Yesu madhambi yako, si kwamba unamueleza kapadi, unamueleza ka Ludoviko, ka Emanueli, ka Evans Mavunilio. Hakuna. Unaungama kwa Yesu, umuone Yesu mwenyewe yuko pale. Kwa hiyo unamwambia madhambi yako yote, wala usiwe na wasiwasi. Halafu anakuondolea. Sikiliza pale anapoondolea, yeye asemi kwamba mimi nakuondolea, sema Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi aliyependa kupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake kwa kifo na ufufuko wa mwanae, akatumiminia Roho Mtakatifu akatumia Roho Mtakatifu ili aweze kutuondolea yeye mwenyewe kwa nia, kwa kanisa lake takatifu apende kuondolea. Yaani sio padi anaondolea. Sikiliza, anaanza Mungu mwenyewe aliyependa kupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake kwa kifo na ufufuko wa mwanae akatumiminia Roho Mtakatifu ili tuweze kupata maondoleo ya dhambi. Yeye mwenyewe, yaani yeye mwenyewe akuondolee dhambi zako kwa jina la Baba. Yeye mwenyewe, hatuna mamlaka sisi. Ni nani? Sasa sisi siku hizi watu hawaungami. Siku hizi watu hawaungami. Nikisema tu hapa simameni watu waliungama jana, hakuna. Watoto wa Yesu ndio wanaoungama. Na wanaungama vitu ambavyo ni vidogo kabisa, sisi tunacheka tu wanapoungama. Nasema yani unajua basi mimi nimempiga, nikampiga, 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 nikampiga Mungu mpaka akafa, nikampiga Mungu. Sasa unacheka tu sana, unasema huwezi kumwambia, usiwezi kumwambia, usimwambie hiyo ni dhambi. Maana ukimwambia sio dhambi, mambo mengine pia makubwa makubwa atasema askofu aliniambia sio padi, padi aliniambia. Yaani unakaa kimya tu, unachekea huko moyoni. Unasema alafu nikampiga ile Mungu, nikampiga, nikampiga, nikamuua. Alafu tena eti baba askofu nilipokuwa yani nimeketi hapo naona mainzi yanakuja kwenye chakula changu, nikafukuza, nikafukuza, nikaleta Kapu nikafukuza nayo yakafa yote. Basi alafu tena nilipokuwa naoga nikakuta nimeshaona mwili wangu, basi nakuomba unisamehe. Yaani wanaungama vitu vitakatifu. Kanasema eti kalikuwa kanaoga kakaona mwili. Sasa utafanyaje? Kama unaoga si lazima uone mwili. Kanasema eti kalimpiga mbu mpaka akafa. Sasa mbu si anatotea malaria, piga kabisa aondoke huko. Anasema sasa alimpiga hizi. Yaani nikamwona tena mbu anakuja anataka kuingia kwenye chumba chetu, nikampiga karibu ningekufa. Sasa kama mbwa linakuja kuchukua chakula lipige liishie huko. Watoto wanaungama mambo ambayo ni madogo kabisa, lakini sisi tunafundishwa katika maadili. Usimwambie mtoto hiyo sio dhambi. Ukimwambia sio dhambi, basi hata ataenda mpiga mama aseme askofu ameshaniambia kumpiga mama sio dhambi. Lakini kweli unabaki unacheka tu, unashangaa. Unasema kweli mtoto anaungama kwamba alimpiga nzi, alimpiga mbu. Mbu ndio yanatusumbua hivi mpaka tunapata malaria. Piga yake kabisa. Watoto wanaungama. Ndio maungamo ya watoto. Wakristo, nyinyi mnaungama pia kwamba mlimpiga mbu. Nyinyi mna madhambi. Sikiliza dhambi za watoto ndio hizo. Wapenzi wa Mungu, malaika wa Mungu, sisi tuna madhambi yaliyobobea. Tuje tukamweleze Yesu tusamehewe. Tusamehewe dhambi. Na unapokuja kwenye sakramenti ya kitubio, mweleze padri, mweleze Yesu kama mambo yalivyo. Acha kuficha mambo au kutumia lugha ya nyumbani, lugha ya mahalia. Sasa kama mimi naungamisha, sifahamu lugha ya pale, unasema sijui basi. Lakini pia katika ya wakati huu nikakuta kwamba wakati mmoja baba padi, kwa kweli nilichukua kamba ya mtu. Sasa nilipofika nyumbani nikakuta ile kamba ilikuwa na ng'ombe kule mwishoni. Sasa huo ni ujuaji. Sasa pale wewe umeiba kamba au umeiba ng'ombe? Sema, fanya mambo kwa kifupi. Sema tu nilishawishiwa na ng'ombe wa mtu ambaye namkuta hapa, nikamiba, nikaenda muuza na nikapata 400,000 zimeshakwisha zile pesa, naomba unisamehe. Sasa mlolongo wa mambo, yaani ukaiba kamba ukaichukua, ulipofika nyumbani pale mwishoni ukakuta kuna ng'ombe, naomba unisamehe. Sasa kuna mambo ambayo mnaungama kwa lugha za nyumbani. Sema umefanya nini? Eti sasa papa, mimi nimekula matunda, ninapata kweli mara nyingi tu nimeshasema sitakula tena hayo matunda, lakini kwa kweli baba, sijui vishawishi gani ninakuta nimeshakula tena. Mimi kama umeniambia unakula matunda, nakwambia endelea kula matunda, yanatupa afya njema. Sasa kumbe wewe unatembea na mke wa mtu, unazini. Kwa hiyo sema nimezini mara tatu. Mwambie Yesu, usiseme kama nimekula matunda, nikala matunda ya Adamu na Eva, nikala matunda. Sasa mimi ukiniambia umekula matunda nakwambia ongeza, yanakuongezea vitamini. Kwa hiyo usiungame kwa mafumbo. Uko mbele ya Mungu. Sisi ni takataka, tunafanya mpaka mambo ambayo ni ajabu, lakini Mungu yuko anatusamehe. Unaogopa nini? Hii sakramenti ya kitubio mababa wa kanisa wameyaita ni mwosho. Tunakwenda kujiosha, tunakwenda kuoga. Unakwenda kuoga ujisafishe. Unaogopa nini? Makando kando ya nini? Unapofika kwenye sakramenti ya kitubio ni kama unaonyesha uchi wako ulivyo. Unaonyesha yani undani wako, unakuwa ni takataka mbele ya Mungu akutakase. Kwa hiyo msiogope sakramenti ya kitubio na muungame mambo kama yalivyo, na mfanye kabla mdhamirie kwamba mtafanya tena makosa hayo. Kwa ndugu zangu, naomba muungame, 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 mumshukuru Mungu. Mna wakati huu. Kesho unaweza kukuta utakufa kwa ajali na hujaungama. Kuna mambo mengi sana ambayo ungesamehewa yaondoke kabisa. Wewe hujaungama. Sasa ni kosa la nani? Mungu amekupa muda huu, uko mzima, mapadi wako kwa ajili yako. Hamuungami. Tuungame, tuungame na tuwe wazi kabisa, na tuungame mara nyingi. Usikubali kukaa na chochote katika moyo wako. Hata wakati mwingine nenda maungamo tu, sema naungama na dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninapenda tu niwe katika hali ya usafi. Na ukifanya hivyo, padri amewafundisha sala haipokelewi kwa sababu huku ndani kumejaa matakataka, wewe kumejaa uchafu katika ile hekalu la Roho Mtakatifu. Kila mmoja ni hekalu la Roho Mtakatifu, Paulo ametuambia. Kwa hiyo sasa kama huku ndani kuna mamtakataka, ukisali haipokelewi.
Tujitakase, tuwe katika hali ya unyofu, katika hali ya uchaji, katika hali ya utakatifu, katika hali ya uadilifu, na tunapomwomba Mwenyezi Mungu apokee sala zetu. Basi ndugu zangu, mimi ningewaomba tuishie hapo. Tumeangalia sakramenti kwanza, tukaona tu jinsi kwanza kabisa uwepo, alafu tukaona kwamba ile sehemu yetu kanisani tuifanye zile alama tatu: kuna kusimama, kuna kuketi, kuna kupiga magoti, kuna ukimya. Mfanye vizuri hiyo kwa adabu kabisa kama nilivyowaeleza. Lakini pia tukaangalia swala la kusikiliza ni muhimu sana. Bila kusikiliza hatuwezi kufuata lolote kwenye liturujia. Na wale wanaosoma masomo kweli, baba paroko, sio habari ya kusema eti ni jumuiya ya Mtakatifu Yohani inasoma leo, jumuiya ya Mtakatifu Moyo Mtakatifu wa Yesu, jumuiya ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Je, ni sawa? Anafahamu kusoma? Mimi huku kuna walimu hawa wakina mama ambao wamekuwa walimu, wakina baba waliokuwa walimu, wakisoma hapa altareni unafurahi anavyoweka nukta, anavyoweka mkato, anavyoweka alama ya kuuliza, yaani ni walimu. Je, hamna walimu katika parokia yenu? Kwa nini walimu wasichaguliwe kusoma? Wakina mama walimu waliostaafu, ukimwona anavyosoma tu unafurahi, unapenda kusema mama, naomba urudie tena hilo somo. Anasoma vizuri. Akija baba ni hivyo hivyo. Walimu hao vijana wengine wote sio lazima wawe kama waliosoma leo, sijui kama ni walimu, unaweza kuta ni wakina mama wa kawaida tu, lakini amesoma vizuri sana. Wamesoma vizuri sana, wachaguliwa namna hiyo. Ni kwa nini mnawafanya watu wanalala kanisani na paroko unaketi tu, utapoteza uparoko. Sasa hiyo ni muhimu, kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza. Lakini yule anaye tupa mafundisho, yaani naye mimi nimeongea na mapadi wangu sana, watoe sauti watu wasikie, hata kama kanisa ni kubwa kama la Usere, watu wasikie kule nyuma, maana sasa amekuja kusali, sio kwamba amekuja kukaa kimya tu au kuona, yani kukaa hapo tu kanisani tu alafu atoke. Tumeingia juu ya kusikiliza, ni muhimu sana katika maadhimisho haya, katika uhai wa maadhimisho. Lakini pia tumeongea umuhimu wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Anapowekwa hapa ni nafsi, nafsi, na ni kitu kigumu, kinadai imani kuu. Nafsi ya Yesu yuko hapa, yaani Mungu, Mungu kabisa anayeishi kwa milele yuko mbele yetu. Ni zawadi kubwa hivi, hatuna maneno ya kueleza kwamba Mungu yuko kwetu, yuko altareni, tunakwenda kumpokea. Na sasa ni kumwabudu. Amewekwa tu tumwangalie na yeye atuangalie na sisi tumwangalie. Ni heshima kubwa kweli. Tukae kimya, tumueleze kweli alivyotuambia padi. Kwanza tumsikilize yeye anasema nini, lakini pia tumueleze mambo ya kule nyumbani, tuyakabidhi katika moyo wake mtakatifu. Matatizo mengi tulio nayo wazazi huko nyumbani, tungeyaleta kwa Yesu. Tungeyaleta kwa Yesu angesafisha kabisa. Tungeyaleta kwa Yesu kwa moyo wa imani. Tufanye novena kwa moyo wa imani kwa Yesu, anasafisha kila kitu. Tuna Mungu Bwana, tuna Mungu ana nguvu Bwana. Mbona aliumba mbingu na dunia? Mbona sikiliza na padri ameisema leo. Yule mtu alimwambia, yule mtu alikuwa na imani, yule mkoma akamwambia, naomba, naamini kwamba ukitaka waweza kunitakasa. Na limkoma liko hapo. Yesu akasema nataka, takasika. Lile liukoma wa likaondoka, akabaki safi. Yesu ana nguvu. Shida yetu ni imani, kuamini kwamba kweli hapa kuna Mungu ambaye ni hai, ambaye anatenda, ana uwezo, ana mamlaka. Akisema tu linakuwa. Nataka, takasika, na akatakasika pale pale. Sasa hapo mtasemaje? Hapo ni ushirikina? Hapo ni ushirikina eh? Hapo ni matambiko eh? Yesu yupo anatenda kazi Bwana, lakini katika alama hapendi kuonekana hapa, kuketi hapa na kuongea kwa sauti kama nilivyo hapa. Hataki kukaa hapa katika urefu wake. Yesu yupo anatenda kazi, na kwenye kanisa Katoliki ndio zawadi kubwa tulio nayo, anaishi masaa yote. Tuna Yesu katika kanisa Katoliki, tuna Mungu. Ni kanisa Katoliki ulimwengu mzima lenye Mungu anayeishi na watu masaa 24. Ndio Maana mnaona ile saa tabernakulo iko ile taa pale tan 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 tan, yaani kako pale kanatangaza hapa ni mahali patakatifu, hapa ni mahali patakatifu, ingia hapa kwa heshima, yuko mwenye mali hapa, hapa yuko mwenye uwezo, yuko mwenye mamlaka, yuko mwenye amri. Kwa hiyo jamani, tuna Mungu katika kanisa Katoliki. Makofi na vigelegele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndio sinodi hiyo, watusamehe, lakini tufanyeje? Basi sasa tunaendelea na misa takatifu. Naomba tusimame tuungame ibada.